I hope none of you believe in evolution.
Natumai hakuna mtu hapa anaamini mageuzi.
Also, please raise your hand. But still, I should believe evolution theory.
Hebu inua mkono ukisema hapana, mageuzi ipo na naiamini.
Raise your hand. Nothing?
Hakuna mtu.
Then I believe that the theory of the creation by God.
Na sasa unasema naamini uumbaji wa Mungu.
Raise your hand.
Inua mkono juu kama unaamini uumbaji wa Mungu.
Oh. Okay. But seeing how this satanic tool is corrupting the world, it feels like the demon of Charles Darwin is roaming and shaking up this generation.
Basi vile tunaona jinsi chombo hiki ama kifaa hiki cha shetani kinatumika kuchafua ulimwengu, tunaweza hisi kana kwamba pepo la Charles Darwin inazurura zurura na kutikisa kizazi hiki cha leo.
The Bible, Hebrews chapter 6, verse 4 to 6 says,
Waibrania sura ya 6 mstari wa 4 hadi 6 inasema.
Okay, I read it alone.
Nitasoma peke yangu kwa sasa.
It is impossible for those who have once been enlightened, who have tasted the heavenly gift, who have shared in the Holy Spirit, who have tasted the goodness of the world of God and the powers of the coming age. If they fall away, to be brought back to repentance, to their loss, they are crucifying the Son of God all over again and subjecting him to public disgrace.
Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika na Roho Mtakatifu na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za wakati ujao, wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumsulubisha hadharani kwa dhahiri.
According to this word, committing such a sin is the same as crucifying the Lord again, the very Lord who saved them. Therefore, such people can become demons after death.
Kulingana na neno hilo, kutenda dhambi kama hiyo haiko tofauti na kumsulubisha Bwana wetu tena msalabani, na ujue ni yule Bwana aliyekufa ili akuokoe. Kwa hivyo watu aina hiyo kuna uwezekano wafanyike mapepo wakisha kufa.
Fourth, if someone who believes in God and has learned the truth blasphemes, rejects or insults the Holy Spirit, they may also become demons.
Hali ya nne, ikiwa mtu ambaye alikuwa anamwamini Mungu na akasoma ukweli na anaijua vizuri, kisha baadaye anakufuru na kukataa na kutusi Roho Mtakatifu, yule anaweza kuwa pepo pia.
Okay, let's please consult this verse, the Bible.
Hebu tutafute mstari huu.
Matthew chapter 12, verse 32.
Mathayo sura ya 12 mstari wa 32.
Okay, now we are trying to look for this verse already.
Hebu mshafungua pale kila mmoja?
Already done?
Mmefungua?
Okay, already done. We'll read it.
Tusome pamoja.
Anyone who speaks a word against the Son of Man will be forgiven. But anyone who speaks against the Holy Spirit will not be forgiven, either in this age or in the age to come. Another one, I am Amen. Okay, say Amen.
Amen. Sema amen.
Say amen.
Amen.
Okay, another one.
Ingine.
Luke chapter 12, verse 10.
Luka sura ya 12 mstari wa 10. Fungua Biblia, Luka sura ya 12 mstari wa 10.
We'll read it.
Tusome pamoja.
And everyone who speaks a word against the Son of Man will be forgiven. But anyone who blasphemes against the Holy Spirit will not be forgiven.
Amen.
Amen.
When such people die, they do not receive salvation, but fall into the lower grave, receiving severe punishment at levels of 3 or 4 of torment. Among them, some may be permitted to return to this world as demons.
Watu aina hiyo wakifa hawatapokea wokovu, wataanguka katika kuzimu ya chini na watapokea adhabu kali, si adhabu ya chini chini ovyo ovyo, adhabu ngazi ya 3 na ngazi ya 4. Na sasa kati ya hao kuna wengine ambao kuna uwezekano waruhusiwe kurudi huku duniani kama mapepo.
Once a soul is chosen by Lucifer and becomes a demon, they no longer act by their own will or emotion, but are fully controlled by devils under Lucifer's authority and are used as tools to build the kingdom of demons.
Bora tu yule nafsi amechaguliwa na Lucifer ndio afanyike mapepo. Bora tu amechaguliwa, kamwe hawezi tenda vile anataka ama kwa mapenzi yake na hisia zake. Pale atakuwa sasa anatawaliwa kikamilifu na ibilisi, ibilisi ambao wanafuata amri ya Lucifer mwenyewe, na watatumika kama vyombo, vifaa vya kujenga na kuendeleza ufalme wa mapepo.
They also enter people who are allowed by spiritual law, seize their souls, drag them toward hell, inflict disease, and in some cases cause disability.
Na si hivyo tu pekee, hawa huingia binadamu ambao bado ni binadamu duniani, wanawaingia kwa wale tu ambao kwa sheria fulani ya kiroho inawaruhusu wawaingie, na kisha wanakamata kabisa nafsi zao, na kisha wanavuruta nafsi zao ndio waelekee jehanamu, ama watawapiga kwa magonjwa, na katika hali zingine wanawasababisha wawe na ulemavu.
Therefore, we must know what kind of beings demons are, have true faith, and overcome them, and become blessed believers.
Ndiyo maana imetupasa na ni lazima tujue mapepo ni viumbe aina gani. Tukishajua tupate imani ya kweli ambayo itatusaidia tuwashinde na kisha tufanyike waumini wabarikiwa.
Thirdly, let's examine what demons do.
Ya tatu, hebu tuchunguze mapepo hufanya nini.
People possessed by fierce or violent demons cannot stay still.
Watu ambao wamepagawa, wamemilikiwa na mapepo, sana sana mapepo wakali wenye vurugu, hao watu hawawezi baki wametulia.
Sometimes they harm their own bodies, and in severe cases, they commit suicide unknowingly. There are even cases where those possessed by demons can't eat, grow extremely thin, and eventually die.
Wakati mwingine unapata wale wanajiumiza miili yao wao wenyewe, ama katika hali zingine mbaya zaidi unapata anajitia kitanzi hata pasipo ye kujua. Na kuna hali zingine unapata mtu amepagawa na mapepo, hataki kukula kabisa, na hatimaye anakuwa mkonda hadi hatimaye anakufa hivyo tu.
In the passage, we see a mute and possessed son who suffered severely from seizures.
Angalia kwenye andiko la leo, tunapatana na mtoto kijana mmoja ambaye amepagawa na pepo bubu, pepo ambaye hajamruhusu kuongea na anamtesa kwa ukali kupitia kifafa.
Whenever the demon seized him, it threw him to the ground, made him foam at the mouth, and gnash his teeth and wither away.
Wakati huyu pepo alimshika, alimtupa kule chini udongoni na akamfanya awe na povu mdomoni mwake, hata kasaga meno yake na kisha kadhoofika polepole.
Even when they came before Jesus, the demon violently convulsed him, causing him to fall and roll on the ground, foaming.
Hata wakati huyo kijana alikuja mbele ya Yesu, yule pepo alimpa mshtuko mkali wa mwili, akamsababisha aanguke na akagaagaa udongoni na kisha akafanya povu mdomoni mwake.
Demons can also interfere with a spiritual perception, making it hard for a person to see or hear spiritually during worship. The most severe case is when they make the person fall asleep during the sermon.
Mapepo pia wanaweza kuzuia na kusumbua utambuzi wa kiroho wa mtu fulani. Wanaweza fanya yule mtu iwe vigumu kabisa, hatako ndani ya ibada, vigumu kuona na kusikia kiroho. Na hali moja mbaya zaidi ni ile mapepo kufanya mtu mahubiri yakianza tu hivi, ama wakati wa mahubiri yeye anasinzia.
They don't block the person from going to church for worship, but they cleverly make sure the person doesn't hear the word of life.
Yule pepo ni mjanja, ni mjanja kabisa. Hata kuzuia uende kanisani, utakuja kanisani ndio, lakini atahakikisha ya kwamba usisikie neno la uzima.
They may sing hymns energetically, follow along during prayer, but as soon as the sermon begins, they fall into sleep. Once the sermon ends, they snap back to full alertness and sing along again as if nothing happened.
Ni watu ambao wakati wa sifa wamejazwa ni kusifu kabisa yao yote, na wakati wa maombi wanaomba kwa ujazo kabisa, lakini mahubiri yakianza tu hivi ameshalala, ameshasinzia. Na mahubiri yakiisha tu hivi ameamuka kwa macho na chonjo kabisa, na unapata hata kama ni wimbo baada ya mahubiri anaimba vizuri kana kwamba kuna kitu kimefanyika.
When I was a young pastor, I once led a workplace service at a garment factory. One of the sewing technicians invited her mother to the service. It turned out that the mother was a well-known shaman in the village. Later, I learned in conversation that she worshipped a mountain spirit.
Huyu fundi juu ni mmoja wetu katika ibada ile, kile kiwanda, alikaribisha mama yake kwenye hiyo ibada, na tukafika kujua kwamba mama yake alikuwa ni mganga au mchawi aliyejulikana sana kwenye kijiji. Na baadaye tukapata kujua kupitia mazungumzo ya kwamba yule mamake alikuwa anaabudu roho fulani ya mlima.
She attended service because her daughter had a swollen leg, and after receiving prayer at church, she was healed. The mother came to express her thanks.
Sasa huyu mama alikuja katika hiyo ibada ni kwa sababu binti yake alikuwa amefura miguu na akapokea maombi kwa kanisa letu na akaponywa. Sasa mama alikuja kushukuru kwa ajili ya uponyaji wa binti yake.
But while I was leading the service, I noticed something remarkable. Though she was a shaman, she participated in the hymns just fine. But as soon as the sermon began, she closed her eyes and fell asleep. And the moment the sermon ended, she woke up as if nothing had happened.
Lakini wakati nilikuwa naongoza ibada, nilitambua kitu ambacho ni cha ajabu sana, cha kipekee. Ni kwa sababu hata kama huyu alikuwa ni mganga na mchawi ambaye alijulikana kabisa, alishiriki katika nyimbo vizuri, aliimba vizuri kabisa, lakini wakati tu mahubiri ilianza tu hivi, alifunga macho na akaanza kulala. Na wakati mahubiri aliisha tu hivi, aliamuka kana kwamba hakuwa analala.
This is how demons, being beings of darkness, interfere to prevent people from hearing the word of light during worship service.
Hivi ndivyo mapepo ambao ni viumbe wa gizani husumbua na kuzuia watu wasisikie neno la nuru wakati wa ibada.
Another work of demons is causing pain or sickness With no medical diagnosis, the person clearly suffers. But when they go to the hospital, the doctor says nothing is wrong.
Kazi ingine ya mapepo ni kazi ya kusababisha watu magonjwa na maumivu ambayo haina utambuzi wa kimatibabu. Kumaanisha unapata mtu anateseka na inaonekana kweli kweli anateseka, maumivu, ugonjwa, anateseka kabisa, lakini akienda hospitali madaktari wanasema hakuna kitu, hakuna tatizo.
In most of such cases, it is the work of demons. But when the person comes to the Lord and receives the prayer, such a demonic power leaves, and the person is quickly healed.
Hali mingi kama hizo unapata ni kazi za mapepo. Lakini mtu aina hiyo akaja mbele za Bwana na apokee maombi, nguvu zile za mapepo humuondoka na kisha yule mtu kwa haraka na upesi anapata uponyaji.
Let's now examine in conclusion how to cast out demons.
Hebu tukitamatisha sasa tuchunguze namna gani tunaweza fukuza mapepo.
First, you must lead the person to fully accept Jesus Christ.
Kwanza,
Or if they have already accepted Him, you must help them identify what is wrong so that they repent deeply and break down the wall of sin between them and God.
Kitu cha kwanza, yule aliyepagawa na pepo ni lazima umuongoze huyo mtu amkubali Yesu Kristo kikamilifu, na kama alishamkubali Yesu Kristo, musaidie atambue makosa iko wapi, aitambue vizuri, na akishaitambua atubu, na si toba juu juu, toba ya undani na ya kweli, na abomoe ukuta wake wa dhambi kati yake yeye na Mungu.
However, when someone is heavily possessed by a demon, even if you try to plant the word, they cannot accept it.
Lakini kuna wale ambao utapata wamepagawa na pepo mzito, si pepo mtoto mdogo mdogo, pepo mzito. Watu kama wale hata ujaribu namna gani kupanda neno la Mungu ndani yao hawataikubali.
The demon blocks their ears and eyes spiritually, so no matter how much you preach or share the word, the person simply cannot hear or receive it.
Pepo aliye ndani ya mtu aina hiyo huziba masikio yake na macho yake ya kiroho, ndio hata ujaribu namna gani kumhubiria na kushiriki neno la Mungu, yule mtu kabisa kabisa hatasikia na hataipokea.
Some possessed people are completely overtaken at times, and other times they seem perfectly fine. This is because the demon may go in and out. When it leaves, the person appears normal again. But when it re-enters and takes hold, they change entirely into someone else.
Watu ambao hupagawa na mapepo, wakati mwingine unapata ametawaliwa kabisa, kila wakati ametawaliwa, na wakati mwingine unapata ako tu sawa, ametulia, ni mtu wa kawaida kikamilifu. Hiyo inafanyika kwa sababu mapepo huweza kuingia na kutoka, huingia na kutoka. Wakati ametoka, yule mtu anakaa kawaida kama binadamu wengine, na wakati anarudi na kuingia na kumshika, yule mtu anabadilika na kuwa mtu mwingine tofauti na vile alikuwa.
Therefore, when they are in their right mind, that is the time to plant the word.
Sasa unaona, wakati ambapo pepo amemtoka tu kidogo, ametulia, ako kawaida, ndio wakati mwafaka wa kupanda neno la Mungu ndani yake.
But when they are not in their right mind, it's useless to try.
Lakini wakati hayuko timamu, hayuko kawaida, hata ujaribu mara ngapi, ni ovyo na bure kabisa.
Second, when offering worship for someone possessed, heavenly hymns are of no use. Why?
Ya pili, Wakati tunafanya ibada ama kuombea yule aliyepagawa na mapepo, kuimba pambio na nyimbo za ufalme wa mbinguni hazina kazi, ni ovyo kabisa. Kwa sababu gani?
Because a possessed person has no hope of heaven, singing about the hope of heaven to someone who has no part in it has no effect.
Ni kwa sababu aliyepagawa na mapepo hana tumaini lolote la ufalme wa mbinguni hata kidogo. Kwa hivyo kuimba kuhusu tumaini la mbinguni kwa yule mtu haimuhusu chochote na haitafanya kazi yoyote kwake.
What demons fear most is the hymns of the precious blood.
Kwa sababu yule mtu hana tumaini la ufalme wa mbinguni, hata ukaimba nyimbo za ufalme wa mbinguni hazimuhusu chochote, hazitafanya kazi. Lakini ambacho mapepo wanaogopa sana ni pambio na nyimbo za damu thamana.
Because it was through the blood of Christ that their power of death was broken. So they tremble at the blood. That's why you must sing about the blood and pray in faith.
Ni kwa sababu ni kupitia damu thamana ya Yesu Kristo ndio nguvu zao na mamlaka zao za kifo na mauti zilibomoka. Na ndio maana wakisikia damu ya Yesu Kristo wanatetemeka. Ndio maana lazima muimbe kuhusu damu ya Yesu Kristo na muombe kwa imani. Amen.
Personally, I often sing hymn number 202 to cast out demons. Just the first verse goes like this.
Na mimi mara mingi nikijiandaa ama wakati nafukuza mapepo huwa naimba pambio nambari 202 ambayo fungu lake la kwanza linasema hivi.
But I know that all of you already know about this song. Huh?
Lakini nimesikia kila mmoja anajua wimbo huu.
Dun, da, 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 da. This one?
Yes.
Oh. Then now we, instead, I read the first lyrics.
Badala nisome mistari ya wimbo, basi kila mmoja.
We all together sing this song.
Would you be free from your burden of sin? There's power in the blood, power in the blood.
In the blood, power in the blood, would you ever a victory win?
Would you, O evil, a victory win? There's wonderful power in the blood.
There's a wonder power in the blood.
There is power,
There's a power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb.
wonder-working power in the blood of the Lamb.
There's a power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb.
There is power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb.
Amen.
Amen.
But even with worship, a possessed person cannot receive the word of God.
Lakini hata katika ibada yoyote ile, aliyepagawa na pepo hawezi pokea neno la Mungu.
Therefore, the family around them becomes crucial.
Ndio maana yule mwenyewe hawezi pokea neno la Mungu. Ndio maana familia yake ni wa maana sana katika hali kama hiyo.
Parents, siblings, spouses, whoever it may be, must come with love.
Iwe ni wazazi ama mandugu ama mke au mume wake, yeyote yule akija kupokea maombi pamoja na yeye, lazima akuje akiwa na upendo ndani yake kumwelekea huyo.
The blame for being possessed doesn't lie solely with the individual.
Lawama ya kupagawa na mapepo haiko tu kwa yule aliyepagawa peke yake.
Parents bear responsibility. If they had raised the child righteously, such things may never have happened. There are also responsibility on ancestors and on siblings and family members.
Wazazi hubeba majukumu ama lawama kuhusu hali hiyo, ni kwa sababu kama wangelea mtoto wao vizuri, katika haki na katika wema, basi jambo kama lile halingetendeka. Na tena mababu wa kitambo ama mandugu za huyo mtu ama jamaa yake, familia yake, wamebeba lawama na majukumu juu ya hali yake.
But in some cases, the parents and family neither repent nor care, nor do they join in worship.
Lakini unapata katika hali zingine mtu aliyepagawa na mapepo ameletwa ndio aombewe. Unapata mzazi hajatubu na hata hajali, familia yake hawajali, hawatubu, na unapata hata hawako pale yule akiombewa.
In such cases, even if worship is given on behalf of the possessed person alone, it's meaningless.
Katika hali kama ile, hata tuimbe namna gani, hata tuombe namna gani, hata ibada ifanywe namna gani, kama ni yule tu alipagawa peke yake ndio ako pale kivyake, matendo yale yote ni bure kabisa.
Because the issue is tied to the family, unless the parents and family also repent, God will not work.
Kwa sababu swala hili limeshikanisha yule mtu na familia nzima, wale wazazi na familia yake isipotubu, Mungu hatafanya kazi.
So we must clearly discern why efforts to cast out demons, even through passionate worship, are sometimes ineffective.
Ndio maana imetubidi tuelewe vizuri ni kwa nini saa zingine tunajaribu vyetu vyote kuondoa mapepo na hawaondoki. Ni kwa sababu gani? Ndiyo hiyo nimewaelezea.
When casting out demons, you must not pray with your eyes closed. Instead, keep your eyes open. Look directly at the possessed person and command. In the name of Jesus Christ, I command you, you filthy spirit, come out, be loosed from the bonds of wickedness and depart.
Wakati unaomba na mnaomba, mnafukuza pepo, usiombe umefunga macho, hatujui nini kitatendeka. Badala yake baki macho wazi, nuangalie yule aliyepagawa macho kwa macho hivi, na uamrishe kwa jina la Yesu Kristo, na kuamrisha, ewe pepo mchafu, ondoka, vunja nira zote, fungua vifungo vya uovu vyote na uondoke.
From the eyes flows the intense spiritual light and authority of God, which makes the demons tremble in fear. However, this spiritual authority and light do not come from just anyone.
Nasema fungua macho wazi ni kwa sababu uzito wa nuru ya kiroho na mamlaka ya Mungu hupitia kupitia macho, hutoka kwa macho, ambayo inafanya pepo akiangalia hivi anatetemeka na kuogopa. Hata hivyo, mamlaka hii ya kiroho na nuru hii ya kiroho si kwamba itatoka kwa kila mtu yeyote tu.
The more sanctified person is, the stronger this light shines. The more someone resembles the Lord, the more they pray, the more they are filled with the Holy Spirit, the stronger the light. This is why demons fear sanctified believers who are full of faith.
Jinsi mtu anazidi kujitakasa, ndivyo nuru yake nayo inazidi kuwa nzito na kali na inang'aa. Na jinsi mtu anazidi kufanana na Bwana wetu, na jinsi anazidi kuomba, na jinsi anazidi kujazwa na Roho Mtakatifu, ndivyo nuru yake nayo inazidi kuwa nzito na yenye nguvu na yenye kung'aa. Na ndio maana mapepo huogopa waumini waliotakasika, waliojazwa na imani ya kweli.
A story is told of a countryside church where the pastor tried multiple times to evangelize a wealthy man in the village, but was always rejected at the door.
Kuna hadithi iliyosimuliwa ya kanisa fulani kule mashambani, kanisa ambapo mchungaji wa kanisa lile alijaribu mara mingi kufanyia uinjilisti jamaa mmoja wa kijiji ambaye alikuwa tajiri sana, lakini alikataa kabisa, alikataa hata asiingie kwake.
The wealthy man would say they were already well off and had no need for Jesus. He even told the pastor never to return and threw salt at the door for bad luck.
Huyu jamaa tajiri hata alikuwa anasema ya kwamba mimi niko sawa, niko na kila kitu, sihitaji Yesu. Na hata alikuwa anaambia yule mchungaji, usije ukawahi rudi hapa tena, na akaweka chumvi pale kwa mlango kama ishara ya abahatike vibaya hata aangamie.
Time passed, and one day a servant from the rich man's house came running in a panic to the pastor.
Wakati ukafika, siku moja mtumishi, mfanyikazi katika nyumba ya yule tajiri alikuja mbio akiwa na uoga na kubabaika, alikuja mbio kwa huyu mchungaji.
The wealthy man's wife had become possessed by demon, and no medicine or treatment worked. The servant begged the pastor to come and cast out the demon and heal her.
Alikuja mbio kwa sababu kule nyumbani mke wa yule jamaa tajiri alikuwa amepagawa na pepo. Hakuna dawa au matibabu yoyote ambayo ilifaulu kusuluhisha tatizo lake. Ndio sasa yule mfanyikazi akawa na muomba na kumsihi mchungaji, tafadhali njoo kwetu nyumbani ufukuze yule pepo na yule mke aponywe.
The pastor thought, now is the time, and went with the few church workers to the wealthy man's house.
Sasa mchungaji akawazia, basi huu ndio wakati mwafaka, na kisha akatoka pale pamoja na wafanyikazi fulani kanisani na wakaelekea kwa nyumba ya yule tajiri.
As soon as the possessed woman saw the pastor, she ran in fear into the inner room.
Punde tu yule mwanamke aliyepagawa alipoona tu mchungaji hivi, alikimbia kwa woga akaenda kujificha kwenye chumba cha ndani.
The pastor and the workers entered the room, seated the woman, and surrounded her in a circle, singing blood hymns, praying and sharing the word.
Kisha yule mchungaji pamoja na wafanyikazi kanisani wakaingia ndani ya kile chumba, wakamkalisha yule mwanamke chini, wakamzunguka kwa duara, na kisha wakaanza kuimba nyimbo na pambio za damu za Yesu, na wakaomba na wakashiriki neno la Mungu.
While the word was being preached, the woman's eyes, filled with fear, looked around the circle. Suddenly, she stood up, pointed at a young man, and mocked him with a loud laugh.
Wakati neno la Mungu lilikuwa linahubiriwa, yule mwanamke aliyepagawa akafungua macho, na kisha kwa woga akawa anaangalia watu wote waliomzunguka, na kisha kwa ghafla alikuwa ameketi akasimama, na kisha akanyosha kidole kwa kijana mmoja mdogo aliyekuwa pale, na kisha akamkejeli kwa kicheko namna hii.
How funny, you are here to cast me out? I've seen you sneaking behind the church after services to smoke, and you are here to cast me out.
Akamwambia, sasa wewe unanichekesha sana, ati umekuja hapa ndio unifukuze, uniondoe hapa. Na wewe nilikuona baada ya ibada ulinyemelea nje nyuma ya kanisa na ukavuta kasigara kako, sasa uko hapa ati unifukuze.
The young man's face turned pale, and realizing this situation, the pastor had the woman sit down again. They continued to sing, pray, and eventually cast out the demon.
Yule jamaa uso wake ulipoteza rangi, na kisha mchungaji akatambua hali iliyokuwa pale, akamketisha yule mwanamke chini tena, wakaendelea na sifa, nyimbo, maombi, hatimaye walifukuza yule pepo.
When the woman returned to her senses, the pastor asked her, "Why did you stand up and shout at the young man earlier?"
Wakati huyu mwanamke alirejesha fahamu zake akawa sasa kawaida, mchungaji akamuuliza, kwa nini hapo awali ulisimama juu na ukanyosha kidole kwa yule kijana na ukampigia kelele?
She replied, "When I looked around At those who came from the church, I saw red crosses on everyone's forehead. But that young man had no cross on his forehead. So I couldn't help but stand up and shout.
Yule mwanamke akajibu akasema, wakati niliangalia walionizunguka wote ambao wametoka kanisani, eti niliona misalaba miekundu kwenye paji la uso wa kila mmoja, lakini kwenye paji la uso wa huyo kijana sikuona msalaba wowote. Na basi singejizuia, ilibidi niamke nimpigie kelele.
Demons fear the name of the Jesus Christ. They fear spiritual light. They fear sanctified people. They fear people armed with the word and prayer.
Mapepo huogopa jina la Yesu Kristo, wanaogopa nuru ya kiroho, wanaogopa watu waliotakasika, wanaogopa watu waliojiami kwa neno la Mungu na maombi.
Dear believers, demons, the lowest class in the hierarchy of the world of evil spirits, torment people, bring diseases, cause moral corruption, start conflict in families, and bring ruin to businesses. They even incite accidents and disasters.
Basi waumini wapendwa, mujue na kama vile mnajua, mapepo ndio wa cheo cha chini zaidi katika ulimwengu wa roho waovu, lakini hao ndio hutesa binadamu, wanaleta magonjwa, wanachochea na kusababisha uchafu wa kimaadili, na kisha wanakoroga ugomvi na vita ndani ya familia, na wanaleta uharibifu hata katika biashara, na zaidi ya hiyo pia wanachochea ajali barabarani ama popote pale, na kuchochea majanga huku duniani.
In such times, may all the members of Nairobi Manmin Church become more fully armed with the gospel of the sanctification, become ablaze with the fiery prayer, and not be people who fear demons, but people whom demons fear, people of light, people of sanctification, people of word, people of prayer, people of grace, people of thanksgiving.
Basi katika nyakati hizo, hata kama mapepo atavuruga dunia kwa namna hiyo nimeelezea, ombi langu ni kwamba washirika wote wa Nairobi Manmin mutafanyika wale ambao kikamilifu mumejiami kwa injili ya utakaso, muwashwe kwa moto wa maombi ya moto, mufanyike watu ambao hamutaogopa mapepo, bali mapepo yatawaogopa nyinyi. Yani mufanyike watu wa nuru, watu wa utakaso, watu wa neno, watu wa maombi, watu wa neema na watu wa shukrani.
And may you, with the power of the name of Jesus Christ, always overcome demons, walk in victory, and live a life full of the fruits of blessing. In the name of Jesus Christ, I bless you.
Na tena naomba ya kwamba kwa nguvu za jina la Yesu Kristo, daima kila wakati muwe mnashinda mapepo, mutembee katika ushindi, muishi maisha iliyojazwa na matunda ya baraka. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimewabariki. Amen.